Kisa kama tulivyokiona na kimethibiti kwamba Said ibn Musayyib hakwenda kwanza kumuuliza yule mtoto wake binti kwamba nakuozesha fulani bin fulani, kuozesha fulani bin fulani, moja kwa moja aliozesha tu. Sasa kuna baadhi ya mashekhe kwanza mpaka waingie kule aliko binti kwenda kumwomba idhini au ridhaa. Tunasema kwamba ikiwa mtoto ni bikra, yani hajapata kuolewa, ikiwa mtoto ni bikra, bimaana mtoto wa kike hajapata kuolewa na baba yake yuko hai, baba mtu yuko hai, basi hakuna haja kuchukua idhini. Sawa, eh? Hakuna haja yoyote kwenda kuchukua idhini madamu baba mtu yupo, kama tulivyoona katika kisa hichi. Ama ikiwa ni mwanamke ambaye kashawahi kuolewa, basi lazima ridhaa yake ipatikane, lazima ridhaa yake ipatikane katika njia iliyokuwa ni mzuri. Kama ni njia ya pazia, utamuuliza nje ya pazia, sio kwenda kuingia ndani na ukamwangalia bibi harusi. Kama ni nje ya pazia, ikiwa ni mwanamke ambaye tayari ameshawahi kuolewa. Lakini ikiwa ni bikra na baba mtu yuko hai kabisa, kwa hivyo basi kila kitu anabeba yeye baba mtu ambaye ni walii wake. Mafahamiana? Hivyo ndivyo ilivyo katika sheria. Wallahu a'lam.